To my channel. And also press this bell icon.
Ule Yanga bingwa.
Yanga
Yanga bingwa. No doubt, ya sio mapema. Yaani toka mwanzo tulisema. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Yaani ubora unakuja mwanzo tu utakapokuwa umefanya usajili. Mpira ni pesa. Ukitia hela utaona unaweka vitu vizuri. Yaani wewe utakuwa na uhakika wa ubingwa. Mimi nakwambia wachezaji ambao tumefanya usajili Dar es Salaam Young Africans ni quality moja ya juu sana. Ni quality ambayo mimi nakwambia tutakwenda kutangaza ubingwa bado mechi 5, 6, 7. Ya mimi nakwambia na uhakika kabisa. Kwa sababu unaona kabisa. Hebu angalia kikosi kilivyokuwa kipana. No Pacome, no Djigui Diarra, no daktari wa mpira Khalid Aucho ambaye tunatarajia kwenye robo finali tutavaa makoti ya kidaktari kwenda kuwatibu watu siku ya Aucho Day. Mimi nakwambia makoti ya kidaktari yale.
sasa hiyo mbona kama itakuja hiyo yani.
Inakuja hiyo daktari wa mpira. Bwana wewe hatari. Yaani unaona kabisa kwamba Yanga ina akaunti ya wachezaji iliyokuwa imeshiba. Tunawakosa wachezaji kadhaa, lakini tunakwenda kufanya performance kubwa. Moto unapelekwa vibaya mno na Mungu anachanganyikiwa. Niliipenda ile, yani ile kamata tuondoke, gusa huku kaba kaba, wakina Mzize wote wakaondoa uvivu. Umeona Mzize anaondoa uvivu ile, anachukua mali, anaenda anaweka. Sasa achilia hiyo hapo. Goli alilofunga Azizi ni somo kwa timu zote za Tanzania.
Soma
Kwa timu zote za Tanzania. Nasema na Simba wajifunze, kwa sababu hata wao walishawahi kupelekewa pumzi ya moto haraka haraka.
hata wapinzani wenu
Nasema ni somo kwa sababu gani? Namungo hawana cha, yani naweza nikasema ni vichwa vizito. Kwa nini nasema hivyo? Namungo anatakiwa kurejea mechi ya awali ya Yanga na Namungo Chamazi. Stefan Azizi ameshika mpira kama sekunde kadhaa, anaangalia nani wa kufunguka apite. Alitoka nyuma yao kwa sijeshi akampita Kichuya. Ukirejea pale utaangalia anampita Kichuya, yeye anakimbia. Wakati anampita anakimbia, yeye anamfyatulia macho kama fundi saa aliyepoteza nati. Yeye akaenda akawekewa mali, akaenda akamwaga maji, mzee wa kupiga simu akawapigia na hawajapokea mpaka leo.
hivi zile simu zinapigwa kwa Chamazi, zinapigwa Msimbazi au zinapigwa wapi?
Sasa zile simu zinapigwa sehemu mbili. Simu ya kwanza inapigwa Chamazi, simu ya pili wanapigiwa Simba. Unajua kwa nini wanapigiwa Simba? Simba walimdharau yule mtoto Mudathir Yahya baada ya kuwa mkataba umekwisha na Azam. Wakati akiwa na utulivu ametulia nyumbani kwao Zanzibar, Simba walimfuata, wakamtaka, wakamwambia tunakupa milioni 50. Akamwambia mimi sio wa thamani ya milioni 50. Wakamwambia tunakupa milioni 50 bwana mdogo, wakiwa wanajua kwamba yule bwana mdogo mpira umekwisha, kumbe yule ni hazina ya taifa, yule mpira upo wa kutosha. Akaona hao wamenidharau. Hasa Yanga kupitia Profesa Nabi anauona mpira ule mtoto, injinia anaujua mpira ule mtoto, akasema tieni hela. Tieni hela, hata akitaka milioni 150 mpeni. Yanga hela.
Yani
Yanga wakatia hela, yule mtoto akasema si unaona pesa nilikuwa nataka si hapa. Wewe unaniletea pesa ya mandazi. Akawa amekataa, akaja pale. Kwa zile simu anawapigia wao, mlikuwa mnanibeza kwamba mimi wa milioni 50, hasa mimi ni wa thamani ya juu. Anafunga, anapiga simu. Umeona?
kuna watu wanasema simu huwa zinapigwa kwa Feitoto.
Hapana, mimi sina imani ya hilo kwamba simu zinapigwa kwa fei. Simu haipigwi kwa fei. Ila mimi nachoamini inapigwa kwa watu viongozi, kwa timu za Simba na Azam. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio simu ya Mudathir haya inawahusu.
Yaani unatakiwa umthamini mchezaji, uone kwamba hii ni mali. Kwa nini nasema uone kwamba hii ni mali? Hebu muangalie Ibra Baka. Wakati tunamtoa Zanzibar, engineer aliona kabisa hii ni mali. Kwa kushirikiana na benchi la ufundi la Profesa Nabi, aliona hii ni mali. Sio ya kuipoteza hii. Kailea vizuri ile mali na imekuwa imepanda. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu viwili naweza nikasema. Nimeanza kutolea mfano wa Namungo kujifunza na ninarudia hapo hapo. Tukio lililofanyika ya gemu ya kwanza limetokea tena na jana kwenye goli la tatu. Hebu angalia namna ambavyo Mudathir Yahya ameshika mali. Mudathir Yahya mzee wa masimu yule ameshika mali wakati anajiangalia kwamba ni nani ambaye atakuwa anafunguka pale. Amekaa na mali pale, amekaa nayo, wao wanamwangalia tu, wanamwangalia tu. Jeshi limetoka nyuma yao Kwasi. Kama kawaida shajua huyu hapa anatafuta mtu wa kumpa. Jeshi mpaka anakimbia, rudia ile marejeo uone Yao Kouassi anavyokimbia kutoka nyuma, anakwenda anawapita watu karibia sita wamekaa wanamfyatulia macho, anapita anaondoka moja kwa moja anawekewa mali. Anafinya, anamwangalia funguo iko wapi? Hiyo hapo Ki Stefan anaweka kamba. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza sana. Angalia Yao Kouassi anatoka wapi? Wewe umekaa tunaangalia. Ni ushapu wa akili ya juu sana. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kujifunza awali.
Jambo la pili, mjifunze kuzilinda rasilimali za nchi. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya alishawahi kusema, wekezeni sana kwenye soka la vijana. Kwa nini alisema? Kwa sababu alisema ukimpa thamani mchezaji wako atajituma, sio kwamba hawezi. Wachezaji wetu wa Kitanzania wanajua na wana uwezo wa kupambana, ila hakuna matunzo. Angalia namna ambavyo leo hii Mudathir Yahya unamuona kama mtoto mdogo wa miaka 17, kama mtoto mdogo, lakini amecheza Azam muda mrefu. Alikotoka ni mbali, ametoka amecheza muda mrefu, lakini sasa hivi Mudathir kama kazaliwa juzi, kama kazaliwa upya.
Kama kazaliwa upya.
Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza, malezi kwa wachezaji. Wachezaji wa Yanga wanakula milo karibia 6 kwa siku, wanaishi vizuri, anakula, anapata muda wa kulala, anapata muda wa kupumzika, anaenjoy. Akitoka hapo anakwenda mazoezini. Mazoezini haendi hivi hivi, hatembei kwa mguu kama wachezaji wa Simba, anapanda takula nyani, huyo hapo kashafika uwanja wa mazoezi kama kawaida, fanya mazoezi yake.
Kashafika uwanjani.
Akitoka hapo, hasa lini mchezaji atakuwa na stress? Mchezaji anaingia uwanjani huku akiwa anawaza, sijui nyumbani itakuwaje, pesa hajapewa, amecheza mechi, wameshinda. Kwa mfano kama ile mechi ya Simba na no, sio Simba na Prison, Simba na wale Jwaneng Galaxy. Ile mechi mimi nilikwambia hawa hapa lana zinakuja kuwatafuna. Vitendo walivyovifanya vya kuwapiga wale wachezaji na benchi la ufundi, kwa sababu jue timu zinaruhusiwa kuingia kufanya kukagua pichi. Wale wamepigwa baada ya kuwa wameingia kukagua pichi. Wale walinzi ambao walikuwa wanatumika kwa ajili ya kufanya vitendo vya hovyo walikuwepo wanawasubiri wale waingie, kama wataingia kugusa eneo lao ambalo walifanya ushirikina. Sasa vile vitendo hata Mungu hapendi, vile ndo vimewatafuna. Angalia game iliyofuata. Wewe unamfunga Jwaneng Galaxy goli 6 afu unakuja kufa kwa Tanzania Prisons.
Kwa kipigo cha Prison kwa Simba ni laana za Jwaneng Galaxy.
Laana walizozifanya katika uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa ule, na mimi nimesema kitu kimoja. Kabla hatujakwenda kucheza kwenye ule uwanja, mimi niombe wamiliki wa uwanja ule wamwite Mwamposa aende akafanya usafi pale.
Mambo Center.
Mwamposa aende akausafishe ule uwanja. Walimwaga midawa pale, walifanya vitu vya kilaana. Kama sio kupata mafuta ya Mwamposa, upako ule uende ukamwagwe pale. Mimi nakwambia ule uwanja utakuja kuleta balaa. Utakuja kuleta balaa.
Uwanja wa Taifa.
Yeah, unatakiwa usafishwe ule. Wewe hujaona vitu vilivyokuwa na mwaga mwaga pale?
Mimi sijaona ndugu.
Wamemwaga vitu, wamewapiga. Kwa hiyo zile laana, na mimi nasema hizo laana zikushukia ni hivyo hivyo. Hata leo mnacheza na Coast, mtoe hata sare. Yaani ukitoa hata sare mimi nitarizika.
Kwa leo unaombea sare.
Ndio, kama sio kufungwa mtoe sare tu, itatosha.
Wewe kama Msimbazi hivi kutavurugwa kabisa.
Na nataka wavurugwe kwa sababu najua sisi watu ambao tunaujua mpira. Tunaposemea mpira ina maana kwamba tunaujua. Kuna vitu tushaona pale Simba haviko sawa. Haviko sawa kwa sababu gani? Tafuta watu ambao wana uwezo wa kuongoza mpira. Tafuta watu ambao wana uchungu na timu. Umeelewa? Mfano mdogo, angalia Dar es Salaam Young Africans. Engineer hata kama na majukumu mengine mazito, lakini hakosi kwenda kuiangalia, kuisupport timu. Angalia wameenda game ya jana. Alikuwepo viongozi wote wapo. Lakini Simba wanamwacha Mediali peke yake. Hasa Mediali anafanya nini? Kazi yake yeye kupiga porojo, kusemea semea, kuwajaza mashabiki. Tujae, tujae, wanawajaza.
Kwa kiufupi unamuita Mangungu na Trageni uwanjani.
Lakini ya waende wakasupport timu. Hao ndio wanafanya mpaka timu zinakuwa zifanye vibaya. Wao wanafikiri kule wachezaji wanaishi vipi? Wanakunywa chai na mandazi. Tanga kule wanakunywa chai na mandazi. Mimi kuna mtu kaniambia, wewe peleleza, wapigie watu ambao wanajua.
Simba timu kubwa bwana.
Wakina hajaweka pesa pale.
Tajiri Mo kaweka pesa pale.
Mimi ndio nakwambia, kwanza tajiri mwenyewe hapa nchini hayupo. Kuna watu kuna vitu vingine wanashindwa kujua. Mo katika nchi hii haishi sasa hivi, anaishi zake Ulaya. Umeelewa? Na ndio maana hata zile interview alikuwa anazifanya mbele huko kwamba kanunua klabu. Yule mimi nakwambia kabisa na nishawahi kusema, yule Mo yupo, nafasi yake Mo sasa hivi ni kama mshabiki au mwanachama. Sio Mo yule uliokuwa unamjua wa miaka 4 ile aliyekuwa anatia hela. Sio kweli. Zunguka kote. Mo aliyopo sasa hivi walishamtibua, mimi nakwambia. Walimtibua kwa sababu Mo alikata. Unajua chanzo ilikuwaje? Chanzo ilikuwa ni pesa ile ya Azam. Azam wanatoa bilioni 41 kwa vilabu vyote, Dar es Salaam Young Africans na Simba. Lakini Simba kwa sababu walikuwa wanaona wao wanaingia makundi wanafika wapi, wakasema no, sisi wa kimataifa hatuwezi kwenda sawa na Dar es Salaam Young Africans, watu ongezee. Akadiriki kusema mbele ya vyombo vya habari kwamba mimi naongeza pesa nitatoa, kama hawezi kuongeza mimi nitatoa. Watu wakasema sawa. Akatelekeza timu akaenda Ulaya. Alienda Dubai na yes.
Kama sikusahau. Ameenda Dubai, ameishi huko. Watu wanajiuliza huyu jamaa katutelekeza, alafu hela ndio hizo zinaondoka. Tunafanyaje? Hapana, wakakaa bodi ya wakurugenzi, wajumbe wa klabu ya Simba wakakaa wakasema, jamani, wakati huo yupo Babla, jamani tunakwenda kuchukua pesa za Azam. Wakamwambia Babla, mwambie jamaa sisi tunachukua pesa na tunaweka heshima yake. Hatutaita media yoyote, kamera yoyote hakuna. Tunachokifanya hapa tunachukua pesa. Wakawaita Azam, wakasaini mkataba, wakachukua zile pesa. Umeelewa? Bosi alivyosikia wamemsaliti, wamechukua pesa ya Azam, alichokifanya siku hiyo hiyo akatangaza kujiuzuru. Kama unakumbuka siku hiyo aliingia kwenye matangazo yake mara mbili. Alisema mara ya kwanza amejiuzuru, umeona, akarudi tena mara ya pili baada ya maneno kwa mengi, akasema nimejiuzuru nafasi niliyokuwepo, ila si kwamba nimejitoa moja kwa moja, bado nipo, ila mimi nitaendelea kushika nafasi yangu, mimi ni kiongozi, mimi ni mfadhili wa klabu ya Simba. Kwa hiyo akawa amejiuzuru pale, akamweka try again. Lakini alikasirika sana, na ndio maana unaona sasa hivi wachezaji wanaishi kwa mandazi na chai Tanga huko. Wewe fuatilia, nakwambia.
Kwa tajiri kaisusa timu.
Kaisusa timu. Mimi ndo nakwambia kaisusa timu. Kama uamini, kuna vitu vya kwenda kuchunguza. Kama utawapata wataalamu, kuna vitu viwili. Kwanza, umasikini unaleta udhalili, mimi nakwambia. Ukiuendekeza umasikini na ukiendekeza shida zako, mimi nakwambia hata mali yako unaweza ukaitoa bila kufikiria. Nasema hivyo kwa sababu gani? Wale waliokuwa wanaisimamia Simba wamempatia Mo timu. Yaani Mo alichotengeneza yeye ni ule mkataba. Umeona ile katiba aliwajaza kwenye katiba. Katiba walioitoa Simba, aliyoitoa Mo ndio inayofanya kazi pale. Ni katiba ambayo inawabana wao, hawawezi kufanya kitu chochote. Na ikapitishwa. Tena ilipitishwa bila kupingwa. Katiba ambayo wengi hawataki kusoma vitu wakavijua. Unapitisha katiba bila kuifuatilia, bila kuisoma kiundani ukaijua. Katiba ambayo inampa mamlaka makubwa mwekezaji. Mo, unaona Simba inaonekana wapo wanamiliki asilimia 51, mwekezaji 49, lakini ile fanya kama umeigeuza. Mo 51, Simba 49. Nasema hivyo kwa sababu gani? Wewe ambaye ndio mwenye asilimia 51, wewe ndio unatakiwa uwe na rais wa klabu. Wewe ndio unatakiwa uwe na makamu wa rais. Wewe ndio unatakiwa uwe na viongozi wakuu. Mwekezaji anatakiwa awe chini ya nyinyi. Lakini leo hii niambie, Mangungu anajitokeza kuzungumza chochote kwamba jamani Mangungu anakwenda, rais leo wa timu ya Simba atakuwa anazungumza, bwana Mangungu atakuwa anafanya hivi? Hakuna. Rais wa heshima wa klabu ya Simba yuko Marekani, yuko Ulaya, aliyopo hapa ni try again. Kwenye game Tanga akiamua anaenda, akiamua haendi, anakwenda Ahmed Ally. Mangungu mara mwisho kumuona amepanda usafiri, amefuata timu huko lini? Kwa hiyo wachezaji wale wachezaji wenyewe hawapewi hamasa na viongozi. Kuna cha kujifunza. Timu ya Yanga inatoka hapa inakwenda Ruangwa huko. Viongozi wote wapo. Jana wengi walikuwa wanajua Yanga anakwenda kupoteza, lakini wakashindwa kujua kwamba wale wachezaji ni wapambanaji wazuri. Wana nyuma yao kuna watu ambao wanawapa motisha, hamasa ya kutosha. Umeona walichokifanya jana. Watu walikuwa wanajua kwamba da, wengine wasema hayupo Pacome, hayupo Josefu, hayupo Diarra. Ah, tumewekwa hii tumewekwa. Wewe nani kakudanganya? Pila Gamondi. Eh?
Ila
Pila Gamondi. Kile kichwa hatari kile.